Okay. Okay. Real njoo. Okay. Mushisikilie nye peke. Tuko Kibati, tuko Kibati. Wakombata wale.
Naam, barabara kabisa msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Ninayekuletea taarifa katika siku ya leo naitwa ni Muteba. Karibu sana. Nafikiri wengi wameniambia Muteba usikiki. Mimi nipo na kazi zetu zinaendelea. Watangazaji wetu wengine bado wanapiga kazi kabisa ya kukuletea taarifa za habari. Lakini na mimi pia nipo. Najua watu wengi sana wanapenda sana kusikiliza taarifa ninazozitoa, lakini pia taarifa zinazotoka hapa kwenye channel ya Muteba TV. La leo nimekuja sasa nikupe habari za moto, habari za kuchemka, habari za hatari sana za kipigo. Unajua mimi nikishakuletea habari nakuletea tu habari za kipigo ambacho wa adui au wa AFC M23 wanakipigwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabisa. Kama ni mara ya kwanza hapa umefika channel hii inaitwa ni Muteba TV, na endelea kusubscribe, endelea kulike, comment au kujabone kwa lugha ya Kifaransa ili taarifa zetu zinapozidi kuja hapa usikose kuzipata hapa kwenye chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba ninayezidi kukupa taarifa katika siku ya leo. Leo tuna taarifa za kutosha hapa kufuatana na vyanzo vyetu vya habari vinavyopatikana hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakwenda kuzungumzia habari za pale mashambulizi makali mno ya ndege ambazo zimeweza kushambulia maeneo za Bibwe na Kibati. Hizi ndizo habari ambazo tutakazokuwa nazo katika siku ya leo kwenye chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV na kila ambacho kinachoendelea pale. Mashambulizi haya yalikuweje na vinaendeleaje pale Bibwe na Kibati. Waasi wa M23 kuweza kulia na kusambuliwa na droni na ndege za kivita ambazo ndege hizi zilikuwa zinalenga tu vituo vya M23 pale Kibati. Utakwenda kujua kile ambacho kinachoendelea na nitakuwekea video hapa kama unavyotujua sisi huwa tunakuletea kile ambacho kinawezekana. Ndugu msikilizaji, usibanduke. Na habari zingine ambazo tunazo, General Amuri Yakutumba ambaye ameweza kukusanya na ameanza safari zake za kukusanya Wafulero pia na Wabembe, kwa sababu kuna vita ambayo iliripotiwa. Nafikiri hapa Muteba TV hatukuweza kuziripoti hapa, lakini vita hizo zilikuwa zinaendelea kati ya wazalendo na wazalendo, na kuweza kuonekana kwamba vita ya makabila ilitaka kwanza kuzuka dhidi ya Wabembe lakini pia na Wafulero. Wazalendo hawa walikuwa tayari, maelewano ilikuwa hayapo au yalikuwa hayapo kabisa. Baadhi ya vikundi vidogo ambavyo vilianza kuwa na mashambulizi na kuchomeana manyumba au makambi za wazalendo. Kwa hiyo General Amuri Yakutumba kama mkurugenzi au mkuu kabisa wa wazalendo wote ameweza kusimama na kuanza kwenda na kuunganisha wazalendo wote na waweze kuheshimiana wote ambao wanapatikana sehemu za Uvira, lakini na Wabembe wote wazalendo ambao waliingia sehemu za Uvira waweze kuheshimia wami au viongozi wanaopatikana sehemu hizo, kwa sababu wote ni Wakongomani na wote wanataka kugomboa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitakwenda kukupa hizo habari, lakini habari zingine ambazo tunazo, hofu kubwa mno imeweza kutanda kwa waasi wa M23. Baadhi ya viongozi wameweza kulaani mashambulizi makali mno ambayo FARDC wameweza kuifanya sehemu mbalimbali huko. Utakwenda kuona vijiji karibuni vitatu vimeweza kugombolewa na FARDC lakini pia na wazalendo. Kama vile vijiji hivyo utakwenda kuambia kile ambacho kimeendelea. Hizo ndizo habari ambazo tunazo hapa kwenye chaneli yako ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba. Usikose kusubscribe, like, comment na kushare. Utazidi kupata taarifa motomoto zinazopatikana hapa chaneli yako ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo na uchambuzi. Usisahau kabisa kutuandikia unapatikana wapi, unatufuatilia kutoka wapi, lakini pia tuweze kuwasalimia wote wafuasi wa Muteba TV popote mlipo, tunawasalimia sana wale ambao wanapatikana Marekani, Kanada, Australia, hata Uingereza, maeneo mbalimbali kama vile Tanzania, Kongo pale, wale ambao wanatufuatilia pale Goma, lakini Bukavu na Kongo kwa ujumla, Lubumbashi, Kongo nzima, Burundi, popote unapotufuatilia channel ya Muteba TV. Na sisi pia tunazidi kukupa taarifa moto moto zinazopatikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini wengi wana maswali, wanakiwa wanatuuliza Muteba TV inapatikana wapi? Maswali hayo tunakuwa tunayapata sana kwenye comment. Muteba TV inapatikana sehemu nyingi duniani. Muteba TV kituo kikuu kinapatikana nchini Marekani, lakini pia vituo vingine vinapatikana Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na Burundi, Bujumbura. Vituo vyetu vipo, lakini na huko Kinshasa vituo vyetu bado vinapatikana, na tunazidi kuboresha kabisa matangazo yetu. Muda sio mrefu utaendelea kuona kile ambacho tunazidi kukutengenezea ili uzidi kupata taarifa kwa uhakika na taarifa ambazo zina ubora zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Karibu sana. Tunaanza na matangazo yetu maeneo zile za Bibwe Kibati. Bibwe Kibati, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hali ilikuja kuwa mbaya mno pande za M23. Hali hii imeweza kushangaza watu wengi sana duniani na hata M23 hawakuwaza kama mashambulizi haya yanaweza yakatokea. Hawakuwaza hilo kabisa. Wameshangaa FARDC kwa wingi sana, FARDC kwa wingi sana, wazalendo kwa wingi sana, na kuweza kuvamia Bibwe na Kibati. Miji hii miwili imeshaanguka mikononi mwa FARDC au wazalendo wameshagomboa miji hii pamoja na FARDC. Tunawaambiaga na habari zimeenda sana kusema kwamba Kibati ni M23 ndo wapo. Hapana. Kibati tunavyoongea hapa tangu jana tarehe 28 mpaka leo tarehe 29, vikosi vya wazalendo, vikosi vya FARDC wameweza kugomboa Bibwe na Kibati. Nafikiri kila mmoja anapenda kujua kile ambacho kinachoendelea pale. Wamegomboaje au wamegomboaje? Baada ya ndege za FARDC kuweza kushambulia sehemu hizo zote na kupiga sehemu maalum za M23 kubombarde. Yani tunapozungumza haya lazima uweze kujua kama channel ya Muteba TV tunakupa habari, tukiamua kukupa habari tunakupa kila ambacho kinachoendelea. Ndege za FARDC zimeweza kubombarde Mandaki. Tunaposema Mandaki, yale mashimo yote ambapo wanajeshi wao wanajificha ndani, chini kabisa Mandaki huko, na hata mkishambuliana kwa risasi la kawaida haliwezi kuwapata wanajeshi. Kwa hiyo FARDC waliweza kufanya hivi, wamepandisha drone, wamepandisha ndege angani na kuweza kushambulia vituo hivyo vya M23 na kuweza kuwapiga. Yani wamechomwa vibaya sana sehemu hizo zote, ndugu msikizaji. Naanza kwanza na video ambayo ndege ni kuonyesha namna gani ndege inavyokuwa inashambulia sehemu hizo za Kibati, sehemu hizo za Kibati, alafu nitakuja kukupa zingine video za wazalendo na FARDC wanavyokuwa wanashambulia adui. Hebu tazama kwanza video hizi za ndege zinavyozidi kushambulia sehemu zote za M23 na AFC M23. Nitakuja kurejea tena kwenye video zingine zinazoendelea. Usibanduke kwenye channel yako ya Muteba TV ili uzidi kupata taarifa moto moto zinazopatikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tazama.
Poudrier, sans pitié, salopard.
D'ici là, on va récupérer.
On va récupérer toute l'intégrité qu'on a perdue. Oui, oui, c'est ça. Vous parlez de la force aérienne, c'est ça. Ah, ouais, ouais. Bomae! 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 Boma bango! On vous a dit, c'est ça. Ah, c'est la force. On vous a dit, c'est la réalité. Ouais, ouais. Oui, oui. On vous a dit, c'est ça là. C'est que vous cherchez depuis longtemps. C'est pas de nos fautes, c'est aller demander.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaporejea hapa kwenye taarifa zetu za habari, Hapo ni Kibati, mashambulizi makali ya ndege ambazo ni za FARDC, na mpaka FARDC wenyewe wanajeshi wanasema, wanacheka, wanasema hizi nguvu ambazo tumeweza kuzishambulia M23 zimetoka wapi? Wanasema hizi nguvu hizi hatujaomba, wala sio msaada kutoka sehemu nyingine, ni nguvu za FARDC tu. Hakuna kwamba ndege zimetoka Marekani wala wapi, ni nguvu za FARDC, na wameweza kushambulia vibaya sana ngome zote za AFC M23. Hapa tunapozungumza hapa, M23 wako kwenye kilio kibaya mno, kilio kibaya sana ambacho wameweza kukipigwa huko, na kilio ambacho wanalia kwa sababu ya kipigo ambacho wanazidi kupigwa huko kibaya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni hatari. Tunapokuambia ni hatari, ni hatari. Na ndio maana tunasema FARDC hawajaamua kupigana. Wao wako tu kwenye CCLF, lakini wakiamua kupiga ile Goma na Bukavu ni muda mdogo sana, wanaweza kukamata miji hiyo yote bila hata tatizo, bila hata kugombana kwa nguvu, kwa sababu ndege ambazo ziko hapo DRC haziko ndege za mchezo. Ni ndege ambazo zinaweza zikapiga kambi zote za M23 kuanzia Rumangabo hata Goma, kushambulia maeneo zote za Bukavu, na M23 watakimbia. Na ndio maana wanawaacha kwanza mjikusanye. Tumepata taarifa nyingi sana, tutakwenda kuambia za huko Nyangezi na Kamanyola namna gani wanavyopeleka vyombo vyao, wanavyopeleka mashar de combat, wanavyopeleka mabunduki makubwa makubwa. Acha wayapeleke, muda tu mdogo zitachomwa tena. Kwa hiyo sisi huwa tunasubiri, au FARDC na wazalendo wanasubiri tu wazikusanye tu fasi moja, kisha ni kwenda kuzipiga tu mabombe ziweze kuharibika zote, kwa sababu ukipiga tu, ukibomoa yale magari yote, unawaingiza kwenye hasara kubwa. Serikali haina hasara, lakini M23 unapataga hasara mno, kwa sababu serikali ndo wana kila kitu. Wao kupata tu silaha ni kazi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, hicho ndicho kile ambacho kinachoendelea pale Bibwe na Kibati, na miji hii yote wazalendo wapo ndani, FARDC wako ndani na wanapiga kweli, hawachezi na hawachezi kabisa, wanapiga kweli kweli sehemu hizo, na zimegombolewa tayari na vikosi hivyo vya FARDC pamoja na wazalendo. Na kama umeona kwamba hapana, ngoja tukuwekee video hapa uone kile ambacho kinachoendelea pale Kibati tangu jana, tangu tarehe 28 na mpaka leo tarehe 29 au 28 mpaka 29, uone kile ambacho kinachoendelea. Wanajeshi wako ndani, wazalendo wapo ndani, wanapiga kweli kweli adui wa M23. Hebu tazama, nitakuja kurejea tena kwenye taarifa zetu za habari. Bado nakupa kwanza vionjo, nakupa kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita ili ujue kile ambacho kinachoendelea. Tazama, tutakuja kurejea tena. Kama unavyojua, mimi naitwa ni Muteba. Basi usibanduke kabisa kwenye channel yako ya Muteba TV, na kama unatufuatilia kwenye television yako uweze kujabone, jabone kabisa, au subscribe, au kwenye simu yako usikubali kuangalia tu taarifa hii na kupita tu alafu bila kujabone. Bonyeza tu pale alama nyekundu hiyo ya kujabone au kusubscribe, ili habari zingine kama hizi moto moto zinapozidi kuja uzidi kuzipata kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Tazama, mimi naitwa ni Muteba. Nitakuja tena kurejea hapa muda sio mrefu.
Hapa ni Kibati hapa. Kibati hapa komanda secteur yule. Tuko mkibati ndani manyumba njoo ile. Manyumba kwa milio kuna bongo. Okay. Okay. Real njoo. Okay. Mujisikilie nye peke. Tuko Kibati, tuko Kibati. Wakombata wale. Wakombata. Tuko Kibati. Reale! We, Kibati pale, Kibati. Okay. Gusa, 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 gusa pale, gusa. Gusa hapa ni Kibati ndani. We, S3 ule pale. S3 komanda batayo Kandundao njoo wale pale kabisa. Komanda sektere mwenye option njoo ule. Tuko mkibati manyumba hii. Msidanganyiwe, hapana, manyumba njoo ile. Tuko le 28 leo ile 28. Tuko hapa kabisa. Ile ni ngoma ya Real sasa njoo ile.
Sawa.
Ah, basoda na biso ba komando. Okay, merci. Tala komando aleki. Oh, wazalendo la biso tala. Okay. Pika. Pika, pika, pika. Pika, pika.
Pika pika.
Naam, tunarejea tena hapa ndugu msikilizaji, tuzidi kukupa kile ambacho kinachoendelea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote. Na kile ambacho kinachoendelea ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba hapo bado ni Kibati, na wale ambao walikuwa na ubishi, angalia wanajeshi wapo ndani wanazidi kufanya kazi, mtuto lisasi na waka moto ili kufukuza adui wa M23 au AFC M23, na muda umefika wa kila mkongomani kusimama imara na kuweza kugomboa miji na vijiji na sehemu nyingi mno zinazopatikana hapo Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hapo Kibati. Na mimi naitwa ni Muteba. Bado tunazidi kukupa taarifa motomoto zinazopatikana hapa kwenye studio zetu za Muteba TV. Na General Jamhuri Yakutumba ambaye ni mkurugenzi mkuu general anayeangalia wazalendo wote wa Sud Kivu wote, ameweza kusimama na kuweza kufanya meeting sehemu mbalimbali huko sehemu mingi mno, kama vile sehemu mbalimbali tu, na kuweza kuunganisha Wafulero au makabila na Wabembe ambao tayari walikuwa kugombana, kufia maeneo, au wanasema sisi ndio tuna nguvu au sisi ndio tuna nguvu. Kwa hiyo mapambano hayo hatukuyaweza kuyaripotia hapa kwenye channel yako ya Muteba TV, bali tumekupa tu mrejesho wa kile ambacho kinachoendelea, kwamba baada ya mapambano hayo ya kati ya wazalendo kwa wazalendo sehemu hizo, hasa makabila mawili Wafulero, baadhi ya Wafulero, sio wote, baadhi ya Wafulero ambao wanataka kuchafulia Wafulero jina, lakini pia na baadhi ya Wabembe ambao wanataka kuchafulia Wabembe jina na kuweza kufanya kama vile fujo kidogo hapo, lakini General Amuri Yakutumba ameweza kusimama na kuweza kuwaunganisha sehemu zote na kusema kwamba lazima Mfulero aheshimu Mbembe na Mbembe aheshimu Mfulero, wote ni Wakongomani waweze kugomboa nchi, kwa sababu hiyo ndio nguvu za adui ya kuweza anajua akishawachonganisha Wabembe watarudi Fizi na Wafulero watabaki huku ili adui apate kusonga mbele. Kwa hiyo tuweze tu kuambia kwamba msiwezi kuachana kabisa wala kutengana, kwa sababu kutengana ni kubaya sana. Kwa hiyo muweze kuungana, na mzee wetu General Yakutumba ameweza kuunganisha wote na watu kuweza kuheshimu mila na desturi. Wale waliotoka Fizi waheshimu mila na desturi za Wafulero, na Wafulero pia ambao wako huko sehemu nyingi waweze kuheshimu mila na desturi za Wabembe. Wote ni Wakongomani na wote ni wazalendo, wanashikana kwa imani sana. Ukiangalia hawa wote wanashikana vizuri sana, Wabembe na Wafulero pia, hata huko Mwenga na Kamituga wote wanaungana vizuri sana, na ndio maana wamemzuia adui wa M23. Kwa hiyo msikubali adui awaendeshe kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo yote ni mashauri ya General Amuri Yakutumba sehemu hizo za DRC. Hebu tazama, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu za habari.
Réseaux sociaux ilitangaza mambo mengi. Tubakie na urafiki kama vile zamani. Vile tulikuwa kuko watu wanaoa Wafulero, Wafulero wanaoa Wabembe, Wafulero wako Ubembe, Wabembe weko Wafulero. Tuishi kama vile tunakuwaka tunaishi. Kitu moja tu, Wabembe wenye kuwa Uvira waheshimishe serikali pamoja na wami wa Uvira. Na hawa wenye kuwa kuwabembe waheshimie serikali na wami wa Babembe. Ile itakuwa vizuri. Nadhani ile ni kitu ambacho tunaweza kuzungumza kwa saa hii. Na ile ni maneno chache tu. Nadhani tulipenda tuwaongeleshe hapa, na kwa sasa tunaenda tunapita, lakini kesho tutakuwa na mitingi pale ku wapi hapa? Hapa ku barriere. Tutakuwa na mitingi kabambi pale ku barriere. Watu wa pale ngambo, wa Makobola ngambo na ngambo, tutakutana hapa. Ndio ku barriere, mpaka wa Fizi na Uvira. Tunaalika watu, hii mambo tunaongea hapa ni machache, mengi tutaongea pale kesho. Ni vizuri watu wafike pale ili wasikie yale ambayo tutaongea. Kama kutakuwa bakuuliza, bataulizia pale. Asante sana.
Kongoni yako Kongoni yako.
Kombo iko wapi?
Kombole
Kombole.
Hapa papa yetu aje. Tuko Makobola hapa.
Naam, tunaporejea kabisa hapa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, na kile ambacho kinachoendelea hapa kwenye studio zetu za Muteba TV ni kwamba huyo alikuwa ni General Amuri Yakutumba ambaye ameweza kuunganisha makabila yote na anaahidi kuweza kutembea sehemu zote ambapo kulikuwa fujo na kuweza kuunganisha makabila hayo yote. Na hofu kubwa imewatanda waasi wa M23 maeneo mengi sana baada ya FARDC na wazalendo kuweza kushambulia maeneo mengi tena sana tofauti na kule Kibati, lakini pia wameweza kugomboa miji zaidi ya mitatu au vijiji zaidi ya vitatu kama vile vijiji hivyo ambavyo tayari vinadhibitiwa na wazalendo na FARDC pale ambapo M23 walikuwa Naam, pale ambapo FARDC tayari sasa hivi wanadhibiti sehemu ambazo M23 walikuwa wanapadhibiti kama vile kijiji ambacho kinaitwa Iranga. Iranga tayari inadhibitiwa na wazalendo na FARDC, na Kasumba. Kasumba na penyewe pia kijiji hicho kinadhibitiwa na wazalendo, na kijiji kingine ambacho kinadhibitiwa na wazalendo Mwengerera. Na kijiji kingine ambacho kinadhibitiwa na wazalendo ni Mwengerera hapo pale ambapo kabisa wazalendo wanadhibiti. Lakini na sehemu zingine za Uvira, General Landabango, channel ya Muteba TV imeweza kumfikia na kuweza kufanya naye mahojiano mengi sana na kusema kwamba kwenye parade yake na kusema kwamba lazima asonga mbele na hivi ipo kwenye uwanja wa vita anakwenda kupambana na adui. Hebu tazama maongezi ambayo ameweza kuzungumza wazalendo kutoka hapo Uvira na kuahidi kile ambacho kinachoendelea. Mimi naitwa ni Muteba na kuacha video hii, tazama mwanzo mwisho, uweze kusikiliza kile ambacho wazalendo wanachokizungumza sehemu mbalimbali na kwa nini wamejitolea kabisa kupambana na adui. Hebu tazama General Landabango kutoka Uvira. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari. Mimi naitwa ni Muteba.
Repo. Wangapi wanakubalia twende muvita? Wangapi? Kukinywa. Wangapi? Ha? Sisi wote. Tunakubali kwenda gombana? Tunakubali? Mungu alishatuambia tugombane. Mungu alishatupatia nguvu za kugombana sisi wazalendo. Na saa hizi nimewaita kufatana, hatutaita wenye wako zile mabrigadi zetu zote ziko kule juu. Niliona nyinyi ambao mko hapa Uvira, niwaite ijapokuwa mmoja wenu hawakupata bahati ya kufika. Mtawabebea habari tangu leo kusema ya kwamba generali amepewa ordre na Mungu kusema aende gombana. Si hivyo? Tangu leo twende tusimame, twende tugombane. Mnatufuata? Lakini tunasubiri ordre kwa kiongozi ambaye anahusika na mambo. Sababu kati ya operation kuna kiongozi ambaye anapangaka operation. Si hivyo? Hata kama na mimi niko general, niko na kiongozi ambaye anahusika na ile mambo. Pia operation ni chakula. Tuko nasubiri mama yetu tena naye atupangie. Muda si mrefu tuko nasimama. Si ni vile? Tunasimama limoja, twende tutetee raia yetu. Twende tugomboe ndugu zetu. Twende tugomboe udongo wetu. Twende tugomboe mali yetu ambayo yenye iko ndani ya adui. Adui anakamata fasi za mingi ambazo leo na guvernema yetu haipati tena senti yao yenye walikuwa wakipata. Lakini Mungu ametuambia kama tusimame ili twende tugombanie nchi yetu. Si ni vile? Na vile umejitolea ni sawa. Umoja ni nguvu. Twende tugombane. Si ni vile? Mnajua jina langu? Nani?
Nani? Nani? Okay, siko mtu wa kubalanda nyie, hapana. Tunalanda nani?
Adui.
Okay, twende sasa tumfuate. Si ni vile?
Ndio.
Twende kwa adui, twende tumulande limoja kabisa. Tusibakilie tu mubarabara, hapana. Sawa?
Ndio.
Tunapatana?
Ndio.
Siku si nyingi, ni ordre ambayo tunasubiri tu kwa viongozi kutupatia ordre. Sawa? Hata kama mimi ni general, lakini wakati ya operation tuna viongozi ambao wakutupatia ordre moja tu na kusimama. Sawa?
Ndio.
Niko tayari kabisa. Nimesimama, nimepewa nguvu ili kusimama kutetea nchi. Niende nigombanie nchi yangu tangu saa hizi. Si ni vile?
Ndio.
Mnajua kwenye adui amekamata nchi yetu?
Ndio. Najua.
Mnajua?
Ndio.
Wamoja wanasema tu ni Kamanyola tu, hapana. Fasi za mingi adui amesha deborde ili ashukie Uvira, ili akamate Uvira. Lakini tuko wima. Si ni vile?
Ndio.
Wawili wakufe, watatu wasonge mbele, watakao baki wataijenga nchi. Njoo habari hiyo. Wawili wakufe, watatu wasonge mbele, watakao baki wataijenga nchi. Twende muvita, twende tugombane. Felix alituunga mkono sisi wazalendo, lakini sisi wazalendo tunabakilia tu malu yenge, lakini twende tugombane. Najua Mungu atatusaidia tu. Si Mungu ni wa basoda?
Ndio.
Si mnajua hivyo?
Ndio.
Hata tuachilia. Asante. Mengi zaidi ni wa viongozi ambao watatuambia. Najua hayo machache wataendelesha kesho juu ya kusubiri wenzetu ambao tumeita wenye wako kufroza bilimani huko, zile mabrigade zetu zote tunaita wa viongozi washuke hapa ili tuongee leo na kesho, tujue namna ya kusimama ili twende muvita. Mungu akisema harudi yake nyuma, hapana. Si ni vile?
Ndio.
Ndio habari hiyo. Naona wamoja wetu hawana viatu. Si ni vile?
Ndio.
Wamoja wetu hawana viatu, tuangalie namna hizi siku ngapi, tuangalie kama tunaweza pata msaada wa magodio wa mingi kabisa. Na kizani mliwakatalia wamoja wasifike hapo parade juu hawana viatu, lakini mungewaacha tu, tutapata viatu vingi sana ili tuende kwa operation. Hatuwezi enda mu operation na viatu hapana. Napashwa mwiba ikiingia isikamate. Sawa?
Ndio.
Si ni vile?
Ndio.
Asante. Tout le monde est droit aligné. Ma. Garde, hein? Asante, portez arme. À gauche, gauche. À gauche, gauche. À gauche, gauche. À gauche, gauche.
Uvira.
Naitwa General Huruma Sadiki Landabango, Komanda Force Mouvement ya Jardels, bar EPRC. Mimi niko hapa mbele yako journaliste, nimesimama hapa kufatana juu ya nchi yangu ya Kongo. Leo nilikuwa na parade general, nilikuwa nikiongea na maofisa wangu wote pia na majeshi wangu wote kufatana na kupanga operasio. Tumeona hali ambayo yenye iko kwa leo. Sisi wazalendo tumepewa nguvu na presida wetu Antoine Felix Tshisekedi ili tutetee nchi, lakini tunabakia tu mumagari, tunabakia tu tuko nazunguruka zunguruka, hatujui tena tuko munini. Nikaona hapana, na nikatembelea viongozi wengine kufatana ili tutetee nchi, lakini tunabakia tu mumagari, tunabakia tu tuko nazunguruka zunguruka, hatujui tena tuko munini. Nikaona hapana, na nikatembelea viongozi wengine kufatana juu tuangalie namna ya kufanya operasio ili tukomboe nchi yetu, tutetee nchi yetu, tukomboe Miji ambayo imesha kamatiwa na wandugu zetu au uhalifu M23. Na vraiment tumekubaliana nao na Mungu vraiment alishatuambia kama tusimame ili tugombanie nchi yetu. Kwa niaba ya General Landabango nimefanya vraiment kikao leo, nimekubaliana na viongozi wote, nimewatoshea ordre ili tusimame twende tugombanie nchi yetu. Na nimetuma hii salamu yangu kwa Wakongomani wote. Wakongomani tunaomba watuunge mkono. Tunaomba Wakongomani watuunge mkono. Sababu kwanza hapa kwenye tungali hatuna viatu, hatuna chakula, hatuna hata mavazi. Ifo tuende mu maoperation zenye tutaenda hemo, tukuwe na mashantio. Kwa sababu hizi manguo tunaona tunavala hapa na wa ndugu zetu M23 wahalifu wako nazo. Lakini ile nayo iko natuma tutapata maperte ya mingi. Ile wakati tuko na manguo fulani tunaweza vala hata matriko fulani, tunaingia muvita tunagombana. Kwa hiyo nawasihi sana wa ndugu zangu wale ambao watanisikiliza, watufanyie nguvu, watuunge mkono, watusaidie. Tunaomba watusaidie, tuangalie namna ambao tunaweza gombana hemo. Soda hawezi enda gombana iko na njala, hapana. Kwa hiyo vraiment nawasihi sana ambao watasikia hii neno langu nimetoa hapa, vraiment watuunge mkono sana sana watu wetu ambao wako nchi jirani, pia watusaidie nao.
Naam, ndugu msikilizaji, mimi sina la ziada. Majina yangu naitwa Muteba, niliyekupa taarifa za habari na uchambuzi katika siku ya leo. Tukutane tena panapo majaliwa, na kama unatuhitaji namba zetu ndizo ambazo zinapatikana hapo kwenye skrini yako ya simu au TV. Chao.